Katika hadithi ya Israiliyati ambayo Mtume katuambia hadith an Israiliyati wala haraj, elezea kuhusu mambo yaliyopita na Bani Israili. Ni habari ambazo tumeambiwa la nukadhibha wala nusaddiqha, kama kuna usahihi tuyachukue, kama tunaona kuna ndani yake udhaifu tuuweke pembeni. Anasema kulikuwepo na mmoja katika wanawake anaishi na mwanawe katika nyumba, mwanawe shabab, yani shabun. Mwanawe alikuwa na tabia chafu, kila siku ataingiza mwanamke ndani ya nyumba, kama tabia za vijana wetu katika karne hii ya 21. Anazunguka, akirudi kuna mwanamke nyuma yake, anaingia naye, anatoka, akirudi tena yuko mwingine. Maisha yake inakuwa ndo hivyo tu mpaka atakapokutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sasa tabia hizi hazikuanza leo, zimeanza zamani. Sasa mwanamke wa Kibani Israil akawa anaishi yeye na mtoto wake ndani ya nyumba, lakini mwanawe kila kukicha na mwanamke mpya anaingia naye, anafanya naye machafu mpaka asubuhi. Mwanamke yule anatoka, siku ya pili analeta mpya kama kawaida yake, siku ya tatu ikawa ndo system ya life yake. Basi mama mtu akaingiwa na wasiwasi, hivi watoto hawa wa kike kila siku wanaoingia nyumbani kwa mwanangu huwa wanafanya nini? Ikabidi atafute kitu wanachofanya na mwanawe ndani ya nyumba akijue. Siku moja ikawa ni zamu ya mwanamke mwingine kuingia pale ndani, lakini mama akamzuia, akamwambia la tadkhulia, usiingie katika rumu ya mwanangu, innahu ghaibun alyawma, leo hayupo, leo hayupo. Akajua huyu ana promise, kishaahidiwa. Kwa hiyo wao kawaida wanakuja tu, akiingia anaingia ndani ya room, hatoki mpaka asubuhi. Mama leo namwambia usiingie, mwanangu hayupo. Kwa hiyo alipoambiwa hayupo, akabadilisha njia, akageuka. Mama akaingia yeye kule ndani ili kutaka kujua maladhi yajri fi hadha albait, kuna mambo gani yanayojiri hapa ndani, mbona kila siku wanaingia na wanaingia na kila siku wanakuja mpya. Kaingia yeye akatarakab, akafika mpaka sehemu anayotumia mwanawe kwa kulala. Mama akajifunika nguo akalala. Mtoto wa kiume akajua ndo kawaida ya wanawake wanaoingia pale ndani. Kwa hiyo alipoingia mama yake akamfanyia yale yale anawafanyia wanawake zake wanaoingia pale ndani. Mama akaona la, kumbe haya ndio yanayofanywa katika room hii. Na kitu cha ushaitani kina nguvu. Kitu chochote ambacho ni kibaya kimeharamishwa, basi kinakuwa kibaya zaidi, ima kinamvutia yule mtu au kinaleta madhara zaidi. Basi mama akapata mimba, ujauzito ule kutoka kwa mwanawe yeye mwenyewe. Alipotoka nje ikawa anafanya siri kubwa, kwa kuwa akafanya kitendo kichafu lakini ni cha aibu. Akaamua kufunga na ulimi wake asiseme katika mitaa kwamba kumbe mwanangu ndo alonifanyia haya, na mpaka mwanawe pia asimweleze kwamba ulilifanyia kitendo hiki wakati mmoja katika wanawake zako hakuweza kuingia ndani kwa sababu yangu. Akaificha ile mimba bila ya kujulikana kwamba ni ya mtoto wake, akiwa anajua yeye mwenyewe peke yake, mpaka alipomzaa mtoto, akamzaa mtoto wa kike. Akaamua kumweka baidatan anha, awe mbali na yeye, asishughulike kabisa katika mitaa kuonekana kwamba ana mtoto shabihatan bibnihi, alofanana na mtoto wake ambaye ndo babake. Basi katika maisha kuzunguka, siku baadhi ya siku, mama akaeka kikao na mwanawe, akamwambia ya bunayya ala tatazawaj, mwanangu kwa nini hutaki kuoa? Akamwambia mama, sijampata wa kuoa, sijamuona mwanamke ambaye kwamba atanifaa kwa ajili ya ndoa, lakini nikishampata nitaoa. Oa mwanangu, uache machafu haya. Mtoto akamwambia mama yake, nitaoa nitakapompata mke wa kuoa. Basi katika siku za mizunguko yake Akampata binti mzuri na akaamua kwa huyu lengo langu la kuoa litakamilika hapa. Akamwambia mamake, nimepata binti mzuri ambaye atanifaa katika maisha yangu, kwa hiyo naomba uwe pamoja nami katika kulifanikisha tendo hili la zawaji. Mama akamwambia khair. Siku alipokwenda kumuona bi harusi mwenyewe, mama alipompiga jicho akaona ndo yule binti yake alomzaa mwenyewe, alompa kutoka kwa mtoto wake wa kiume. Basi mama akapinga, akasema usimuoe huyu, tafuta mwanamke yoyote mwingine, lakini huyu usimuoe. Kwa nini? Kila siku nanihimiza nioe, leo nimempata kuoa unaniambia nisimuoe. Akamwambia huyu bwana, mimi nakwambia usimuoe kama unataka kuwa na radhi za mama yako. Akamwambia mama, mi huyu ndiye nitakayemuoa, sitaki mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Basi akasema mama sawa. Kabidi amchukue yule ambaye ni mtoto wake ndo amuoe, lakini hana habari na mama anayajua yale, lakini akafunga mdomo wake asiseme kitu. Mambo yakaendelea, ikawa lile linamkereketa, linamtia uchungu katika moyo wake. Mtoto wangu nimezini naye, baada ya kuzini na mtoto wangu nimepata mimba, baada ya kupata mimba mtoto wake ambaye yeye ndo kanipa kaja kamoa yeye mwenyewe. Ama mie ni mtu mwovu sana mbele ya Mungu kuliko wote. Lakini hajawahi kumwelezea mtu uovu wake. Bainaha wa baina Allah, Mungu na yeye tu ndo anajua habari. Mpaka mwanawe alofanya kitendo kile hakuwa na habari kwamba huyu ni mtoto wangu nilomuoa na nimempata kutoka kwa mama yangu. Bani Israili walikuwa na vituko, sio kathratu suali tu walizokuwa akimuuliza Nabii Musa, bali utakapoambiwa hadithi zote za Bani Israili utakamata kichwa kwa uzito na majambo yalokuwa ndani huku na huku mazito mno. Basi mtume wao ambaye ni Nabii Musa alayhi salam, siku moja yule mama akamwona Mtume Musa anapita, akamuuliza, ila aina ya nabii Allah, unakwenda wapi mtume wa Mungu? Musa akamwambia, ila miqati llah, nakwenda kuzungumza na Rabbil alamin. Unakwenda kuzungumza na Allah wewe? Kwa sababu Musa, Allah anasema wakallama Allahu Musa taklima, yani ilikuwa ni mukalamatun bainahu wa baina Allah, anazungumza na Allah. Ikabidi Musa amwambie, kwani ulikuwa unasemaje bibi? Akamwambia, mimi nina haja kwa Allah. Utakapofika muulize Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, aina ana, mimi niko katika position gani kwake yeye? Kwa sababu kuna mambo ambayo yananisumbua katika moyo wangu, nataka kujua position yangu mbele ya Allah ni ipi. Sasa muulize Mungu akueleze, kwa sababu wewe uko karibu zaidi kujua habari zote, kwa sababu atakufungulia Mwenyezi Mungu akuoneshe, utakuja kunipa jawabu. Ikabidi Musa aondoke kwenda katika miqati rabbihi, na mwanamke yule yuko pale Sabira anamsubiri Nabii Musa aje ampe feedback ya maombi aliyompa. Musa alipokwenda kuzungumza na Allah, akazungumza alokuwa amepanga kuzungumza, lakini haikuipeleka ishu ya mwanamke yule kwa Allah, kwa sababu binadamu mara nyingi anasahau. Musa kasahau. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, unaondoka? Akamwambia ndiyo ya Rab, nimemaliza. Akamwambia, je, umesahau matlaba alokuomba mja wangu yule, kwamba uje uulize nini kwa Mola wake? Akasema, ya Rab, kweli nimepata bibi mmoja huko kanambia aina hiya, yuko katika position gani kwako wewe ya Rab? Basi nakuomba unieleze ili nikampe habari kwamba yuko wapi. Nabii Musa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamwambia mwanamke yule, kama anataka kujua position yako, position yake bibi yule, Nabii Musa, tizama katika mkono wako wa kulia. Nabii Musa akafunguliwa, akaona kheri tupu, mambo mazuri, mambo ambayo kwamba ni ghali.
Musa akatamani yeye ayapate mambo yale, akasema bibi yule ama mkarimu na mtukufu kama yeye hakuna. Mungu anampa position hii kwa amali gani basi aliyoifanya? Ikabidi arudi, akamwambia, hakika bibi wewe, suala ulioniambia nimuulize Allah kanionyesha vitu ambavyo mimi nimevitamani kuvipata. Uko katika position nzuri sana. Yule bibi akashangaa, nimezini na mtoto wangu, nimepata ujauzito, kaolewa binti yangu ambaye ni mtoto wake, mtoto wangu, tena Mungu kaniweka katika position nzuri. Bwana usinitanie, niambie Mungu kaniweka wapi? Akamwambia mambo mazuri tulioonesha mimi. Akasema wallahi siamini, mimi nimefanya hili nikafanya hili, mtaa mzima mimi naogopa kwa aibu niloifanya, mchafu kama mimi hakuna. Akaitoa ile habari yote akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, hebu kaniulizie vizuri kwa Mungu, kweli umemwambia ndo mimi? Akawa anamshuku Nabii Musa, labda akamtaja mwanamke mwingine. Nabii Musa akasema, ya Rabbi, kwani bibi yule vipi? Anakuuliza tena hali yake vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, hebu tizama upande wako wa kushoto. Akaona narun tataajjaj, akaona moto unaunguruma. Musa akasema, mbona hii habari complicated? Umenionyesha upande wa kulia, ukanionyesha neema za bibi yule, ukaniambia. Sasa hivi unanionyesha upande huu, unaniambia hii nakama ya bibi yule vile vile. Sasa mtu mmoja huyu atakuwaje na mambo haya yote mawili? Allah akamfungulia Nabii Musa habari ile, akamwambia yule bibi kafanya machafu mazito mno, lakini kana dhalika sirrun baini wa bainaha, ilikuwa hakuna kiumbe yeyote mwingine anayejua, ilikuwa ni mimi na yeye tu. Na yeye alionyesha kujuta katika masala yale, na kwa sababu ikawa ni siri kati yangu mimi na yeye, hajamwambia mtu yoyote, na mimi nikawa naifanya siri kati yangu mimi na yeye. Lakini alipoanza kuporojoka akawa anazisema siri zile, basi mahala pake ni hapa, mkono wa kushoto. Mwambie huyo sehemu yake ni hii mbaya, kwa sababu ya mdomo wake wa kuyasema machafu yake alikuwa akayatenda. Machafu yako ulioyatenda mwambie Mungu, usimwambie mtu mwingine kibarazani. Atakusaidia na nini? Nini atakachosaidia nacho mtu ukimwambia jana nililala hivi, nikaamka hivi, nikafanya hivi, atakusaidia na kitu gani isipokuwa kukuona mtu mpumbavu, huna akili, huna heshima, huna hikma, huna insaf. Ni mtu ambaye Bwana Mtume anasema mathala ar-rajulu alladhi yunshiru sirra al-mar'a wal-mar'a allati tunshiru sirra ar-rajul mathalahuma an-nabiyyu bi shaytanin ya'ti shaytanan fi at-tariqi wan-nasu yanzurun. Bwana Mtume kamfananisha na sheitani wa kike na wa kiume wakifanya tendo la ndoa njiani na watu wanawatizama kwa sababu ya kutoa siri zao za nyumbani. Alhasil, tunafundishwa kwamba isiwe mtu ana tabia ya kutoka nyumbani na siri yake ya nyumbani akaieneza mbele ya watu tena. Angalia Mtume Ibrahim alipokuja kumtembelea binti ya mwanawe Ismail katika mji wa Makka, alichukizwa mno Mtume Ibrahim. Unajua kwa nini alichukia? Aliuliza habari ya nyumbani pale, maisha tu yanavyoendelea, mnaendeleaje na mumeo? Binti akaanza kuporojeka, kutokea niowe tu hakuna habari yoyote nzuri tunayosikia nyumbani, mambo yametuzidi kuwa mabaya, mume wangu ndo mume jina tu. Akazungumza mambo ambayo Nabii Ibrahim sio alotaka kuuliza. Ikabidi Nabii Ibrahim akamwambia, basi mwana mume wao akija mwambie ghair atabata babi, badilishe kizingiti cha mlango hiki hakifai. Ala, umekiona hakifai? Basi Ibrahim akaondoka. Akirudi anapewa salamu, kaja mtu hapa kaniambia hivi na hivi, ananiuliza maisha yetu, nimemweleza, kanaambia badilisha kizingiti cha mlango. Ismail akasema dhaka abi, huyo ni baba alokuja, waqad amarani an utalliqaki. Na aliposema badilisha kizingiti cha mlango, alikuwa anasema nikuache, hunifai. Nini sababu ya kuachwa kwa mke huyu? Kwa sababu ya kutoa siri za nyumbani.
Leo tumekula hichi, mke wangu fukara, mke wangu hana mbele, mume wangu hivi, mume wangu kadha. Siri ambazo ni siri zenu wewe na yeye unazitoa kwa mtu mwingine. Ibrahim akaona huyu kama kaniambia mimi na hanijui mimi nani, kwa sababu hakusema kwamba mimi ndo mkwe wako au mimi ni jamaa yako, hakumwambia. Kaona mgeni tu kaja na kamwambia yote ambayo yanafaa ku nyumba ina kuta nne na ina mapazia, kwa sababu kile kilichokuwa ndani kibakie pale pale. Kuna watu katika sifa ya maisha yao anasema yaftarishuna al-ard wa yaltahifuna as-samaa, kitanda chao ni ardh, bedsheet yao ni mbingu, lakini husikii hata kilma katika mitaa. Yani kinaya ya kuishi katika dhiki kubwa. Lakini yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi la yasaluna an-nasa ilhafa, watu watawadhania kwa wao wametosheka, ni matajiri wakubwa, kumbe hawana chochote kwa sababu ya hali yao ya maisha na ndimi zao wamezikontroli. Basi sio kukiwa na shida kidogo nje mitaani, kila mmoja ana habari ile. Kukiwa na matatizo kidogo, mwanamke kishatoka, mnajua mume wangu leo kafutwa kazi, basi ndo hivi na hivi na vile na vile, msaidieni, hana kitu, msaidieni hivi na hivi. Maadamu wewe umeolewa, angalia babu zawaj, angalia adabu alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu, mtu aishi vipi. Lakini kitu cha kutoa siri za nyumbani ni kitu kibaya. Ikabidi Ismail awe mke mwingine. Ibrahim akarudi katika ziara yake ya pili, akauliza mkewe wa pili wa Ismail, kaifa halukum, mnaendelea vipi maisha yenu? Na maisha ya mwanzo na ya pili hayakubadilika, yalikuwa sawa sawa na ya pili au yale ya mwanzo. Bibi akasema khairan, mimi na mume wangu tunaishi katika khairi kubwa, hakuna watu walioneemeka kama sisi wawili. Sisi tunachopata tunakihimidi kwa Mwenyezi Mungu, kushukuria. Ibrahim akafurahi akasema alhamdulillah, mwanangu sasa kapata mke. Akamwambia akija Ismail mwambie thabbit atabata babik, kiitilie tajdid, kiweke madhubuti kizingiti cha mlango. Basi Ibrahim akaondoka. Ismail aliporudi akapewa salamu na mke wake, kaja mgeni, shakli yake kadha, na kanihusia kwamba ukija nikueleze kwamba kizingiti cha mlango ukifanyie tajdid renovation, kibakie hasa hasa. Mwanamke anakitizama anasema, na mimi nakiona kizingiti hiki hakina matatizo, sijui kwa nini kasema kifanyiwe tajdid. Akaambia sio kizingiti bwana, kizingiti ndo wewe. Kaniambia baba yangu nikukamate, ukinitoka wewe sidhani kama nitapata mke mzuri kama wewe, kwa sababu ya mdomo wako mzuri. Kwa hiyo wanawake, challenge hii wanapewa katika hadithi ya Sayyidina Ibrahim na mwanawe Ismail. Ndivyo wanavyoishi na waume zao kule majumbani, ndivyo wanavyoishi na wake zao wanaume, ndivyo wazazi wanavyowafundisha watoto wao hivi. Kwa hiyo it is a challenge kwa ummatul islamia. Siri kuitoa ni miongoni mwa madhambi makubwa, na vile vile yatamkosti mtu kukaa katika manzilatin ashari manzila yauma alqiyama. Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha anasema katika hadithi aliyoipokea, kunna qu'udan inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'ashira azwajihi, tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wote, tumekaa na mume wetu Muhammadun alayhi salatu wassalam. Faaqbalat Fatimatu bintu, anasema muda mchache akaanza kuja binti yake Mtume Fatima. La tukhtiu fi mishyatiha mishyata nabii sallallahu alaihi wasallam, utaona kana kwamba Mtume alivyokuwa akitembea. Sayyida Fatima unamuona huyo kafanana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anakuja Fatima kidogo kidogo mpaka alipofika tulipo na Mtume. Faqala an-nabiy marhaban bibnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akisema karibu binti yake Mtume, marhaban bibinti, karibu binti yangu Fatima. Wa ajlasaha inda yaminihi, akamkelisha mtoto wake huyu binti yake kuliani kwake.
Baada ya kumkelisha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asarra ilaiha, akaanza kumpa siri katika masikio yake, akazungumza kwa siri. Baada ya kuondoa mdomo wake katika masikio ya Fatima, fabakat Fatimatu bukaan shadida. Bibi Aisha anasema Fatima akalia kilio kikubwa mpaka wanawake wa Mtume, wake zake Mtume waliokuwa pale wakaanza kuingiwa na hofu, mbona analia hivi huyu? Mtume alipoona wameshtuka na wao, fa asarra ilaiha thaniyatan, akaenda katika masikio yake akamweleza tena siri kwa mara ya pili. Fadhahikat, mara ya pili akaanza kucheka Fatima. Yani Bibi Aisha akasema likanishughulisha mno tendo la siri ya mwanzo imemliza na siri ya pili inamchesha. Ikabidi nina hamu ya kutaka kujua maladhi qala an-nabiyyu libnati, Mtume kasema nini kumwambia binti yake. Anasema falamma qama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam anna, Mtume alipoondoka kaenda zake, saaltu Fatimata, nikaja nikamuuliza Fatima, madha qala laki an-nabiy, Mtume kakwambia nini? Mbona kakwambia ukalia, ukakwambia tena ukacheka, ilikuwa kuna habari gani unakwambia Mtume? Fatima akasema zaka sirrun baini wa bainahu. Ala, wewe unataka kujua hiyo ni siri kati yangu na babangu. Sirrun baini wa baina an-nabii, ni siri yangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kuntu liufshiya sirra an-nabii alai, na mimi abadan sitoi siri ya Mtume alioniambia. Saida Fatima anamwambia binti yake, anamwambia mama yake Aisha. Saida Aisha na Fatima yani hawakuwa wamepishana sana katika umri, sababu Bibi Aisha kaolewa mdogo kuanzia miaka 6 mpaka miaka 9 na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sijakosea miaka 19 amekufa Mtume na Bibi Aisha ndo hajafika hata miaka 20, na kaishi miaka zaidi ya 47 hana mume. Sasa Saida Aisha kaishi mjane zaidi ya miaka 47 kwa sababu kaishi umri baada ya Mtume mrefu. Kwa hiyo bado kidogo age zao zilikuwa zimepishana kidogo tu. Kamuuliza madha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kakwambia nini Mtume? Kasema dhaka sirrun wama kuntu liufshiya sirra an-nabiy, siwezi kuitoa siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaona, siri haitolewi maadamu kamwambia katika masikio. Ingekuwa nataka wake zake wasikie, angesema pale pale Fatima kadha kadha, kila mmoja akasikia, lakini kainama katika masikio yake kampa. It means ilikuwa ni siri, na Bi Fatima anasema siwezi kuitoa siri ya Mtume. Bas Bibi Aisha anasema aliponiambia vile Fatima, sikutaka tena kumuuliza nini alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwake Mtume. Lakini Bibi Aisha hajasahau, bado iko katika mind yake ile. Alipokufa Mtume akarudi kwa Sayyida Fatima akamwambia, sasa Mtume kishakufa, madha qala laka nabii, alikwambia nini siku ile? Mbona ulilia sana baadaye ukacheka sana, kasema nini Mtume? Fatima akasema alana naam, sasa hivi ndiyo nitakueleza nini kasema, sababu wakati ule alikuwa katika uhai wake na sikutaka kutoa siri ile. Sasa hivi maadamu kishaondoka kishakufa Mtume, fanaam, njoo nitakueleza. Aliponieleza siri Mtume kwa mara ya kwanza, abkani, aliniliza, liannahu qala li, Mtume aliniambia wakati ule, inna Jibril alayhi salam kana yuaridu alayya alqur'ana fil ami marratayn. Jibril kawaida yake ilikuwa kila mwaka anaifungua Qur'ani mbele yangu, tunaisoma mwanzo mpaka mwisho mara mbili. Wa huwa alana yuariduhu alayya marratan, lakini leo kaja kanisomesha mara moja tu, ikionyesha kwamba hii dunuu ajali, ajali yangu ya kuondoka ulimwenguni iko karibu. Kwa hiyo aliponiambia vile babangu kwamba yuko karibu na kufa, of course nikalia mno. Kaziona dalili za kufa, kanipa habari ile Mtume. Nikalia baada ya kusikia kwamba iqtaraba ajalu nabii sallallahu alayhi wasallam. Aliponiona nimelia sana, Akaniambia, ya Fatima, siri ya pili hiyo, ewe Fatima, ala yurdiki an takuni sayyidata nisai hadhihi lumma. Kanaambia, ewe Fatima, huridhiki kuwa bibi mkubwa kabisa mtukufu katika ummati Muhammad? Wewe ni katika watu wane watukufu wanawake. Basi aliponiambia vile nikacheka nikafurahi. Hiyo ndo siri ya pili. Kampa siri ile baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Ndio maana Mtume akasema kamula min arrijali kathir walam yakmul min an-nisai illa arba'a, hiya Maryam ummu al-Masih wa Asiya zawjatu Fir'aun wa Khadija zawjatu Muhammad wa Fatimatu bintu. Wanawake wanne tu Bwana Mtume ndo amewapa maanake clarification kwamba wamekamilika. Maryam na Asia na Khadija na binti yake Fatima. Bas sasa hii nikamwambia Mtume binti yake Fatima siku zile, lakini uhai wake Bibi Fatima hakutaka hata kumwambia nini. Kasema Mtume siri. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu siku moja anacheza, ndo bado mdogo, pamoja na vijana wenzake, anasema idh aqbala an-nabiy fasallama alaina, akaja Mtume akatusalimia, salamu alaikum. Yani Mtume alikuwa akitoa salamu mpaka kwa vitoto vidogo. Anas ibn Malik anasema tukaitikia salamu kwa Mtume, thumma ba'athani ila hajatihi, kisha bwana Mtume akanituma kwenda katika haja fulani, haja zake Mtume. Anasema fa abta'tu rujua ila ummi, katika kunituma kwake Mtume nikachelewa kurudi nyumbani kwa mama yangu. Niliporudi nyumbani, qalat ummi ma alladhi habasak, mama akaniuliza swali, kipi kilichokufanya umechelewa kuja nyumbani leo? Faqultu laha, nikamwambia laqad ibta'athani an-nabiyyu ila hajati, bwana Mtume kanituma, kuna haja zake fulani, kaniambia niende, nimetumika.